Mungu wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Salimu msalimie jirani yako, muulize, mwambie Bwana leo umeacha mtu. Nani amekuja na mtu leo? Umebarikiwa sana wewe uliokuja na mtu. Na Bwana akupe thawabu. Haleluya. Unapoona kitu chenye msaada kwako, ni vizuri kumshirikisha mwingine. Haleluya. Upendo ni kutamani mwingine apate kile kizuri ambacho umekutana nacho. Karibu sasa kipindi cha neno la Mungu. Somo letu ni juu ya kutambua sababu ya mateso ili kupata mlango wa kutokea. Tambua sababu ya mateso ili kupata mlango wa kutokea. Tumeenda na somo hili hatua kidogo, na tumeshaangalia mambo manne, na ile la nne linaendelea kuwa na uzito wake juu ya mateso yatokanayo na kupitwa na muhula wa Mungu. Mateso yanayokuja kwa sababu kuna muhula uliandikiwa na kwa bahati mbaya ule muhula ukakupita. Mwanadamu ameumbwa kuishi kwenye mihula fulani. Usipoishi kwenye muhula mzuri, utaishi kwenye muhula mbaya. Lakini maisha yametawaliwa na mihula. Maisha yametawaliwa na majira fulani. Hakuna majira ya aina moja mfululizo. Majira huwa yanatofautiana. Yawe ni majira ya kawaida, yawe ni majira ya kimungu. Huwa kuna tofauti za majira. Kila hatua fulani huhitaji majira fulani. Kazi mojawapo ya majira ya kimungu ni kuachilia hatua nyingine au jambo jingine jipya ambalo Mungu alitaka litokee kwenye majira hayo. Majira huambatana na mabadiliko. Kama vile majira ya duniani yana mabadiliko yake, kutoka joto kwenda baridi na kutoka baridi kuja joto. Majira ya kiroho pia yamebeba mabadiliko. Majira yakiwadia, kuna vitu Mungu hubadilisha. Kuna vitu Mungu huachilia kwa wale waliojiliwa na majira hayo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu hawezi kuja asifanye kitu. Na ili Mungu aje, kinachomruhusu kuja ni nyakati au majira aliyoyaweka. Na dalili kwamba Mungu amekuja ni mabadiliko. Ni mabadiliko. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nimetamani ni Mungu kwenda kwenye kipengele kingine, lakini naona Roho Mungu akitusimamisha bado kwenye hichi kipengele cha majira. Kipengele cha majira Mungu ana kazi nacho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu wengi sana wako katika hali ambayo hawakutakiwa kuwa nayo kwa sababu kuna majira fulani yaliwapita. Na Mungu anataka tujue sana namna ya kutembea na majira au nyakati, kwa sababu huwezi tembea na Mungu kama hujui kutembea na nyakati na majira ya kimungu. Mungu amekaa kwenye nyakati na majira. Ili utembee naye lazima uwe na ufahamu sana juu ya nyakati na majira. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Fungua tena katika kitabu cha Yeremia 46:17. Majira huwa yamekuja yakiwa yamebeba kitu.
Hakuna majira yanayokuja hayajabeba kitu fulani. Majira yoyote yajapo huwa kuna kitu yamebeba. Kama ni majira mema huwa yamebeba vitu vyema, lakini majira yamebeba kitu, na kile kilichobebwa na majira ndicho hasa Mungu huwa anasababisha hayo majira yawepo. Hakuna sababu ya majira kama hakuna kitu majira yamebeba. Hakuna sababu ya kubadilisha majira kama hakuna kitu kinabadilika. Sababu ya majira kubadilika ni kwa sababu pia kuna kitu kinabadilika kinachoambatana na majira. Kwa hiyo majira yakija huja na mabadiliko. Hakuna majira yasiyobeba mabadiliko fulani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa majira yakija ili kukubadilisha kwenye jambo fulani, na bahati mbaya hayo majira yakakupita, maana yake hautabadilika, utabaki vile vile. Na kwa sababu ya hiyo hali ambayo ilitakiwa ibadilike na haikubadilika, kuna aina ya ugumu utapita nao. Kuna aina ya ugumu utapita nao. Anasema wakalia huko, Farao mfalme wa Misri ni kishindo tu, muhula aliyeandikiwa ameuacha upite. Sababu ya yale waliopita nayo ni kwa sababu kuna muhula uliowapita. Ni muhimu sana Mungu atukirimie ufahamu wa kutembea na mihula tuliyoandikiwa duniani. Na nilikwambia kila mtu duniani ana kitabu cha maisha yake pale mbinguni, na hicho kitabu kurasa zake huwa zinaitwa majira. Si unajua kila kitabu kina kurasa. Kile kitabu chako kila ukurasa ni majira fulani. Kwa hiyo kuna wakati ukurasa mmoja unaisha ili Mungu afungue ukurasa mwingine. Naelewa hakuna kitabu chenye kurasa kadhaa ambazo utasoma maneno yale yale uliyosoma kwenye ukurasa uliopita. Dalili kwamba umeshahamia ukurasa mwingine ni kukutana na maneno ya aina nyingine. Ukiona unasoma maneno yale yale uko kwenye ukurasa ule ule. Ninaongea na mtu mmoja. Kila ukurasa una maneno tofauti na ukurasa mwingine, na kila majira ya kimungu yana jambo tofauti na majira mengine. Dalili kwamba majira mapya yamekuja ni kuona jambo jipya likitokea. Kama hakuna jambo jipya, majira ni yale yale. Upya wa majira utafsiriwa na upya wa vitu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Majira yamebeba majilio. Majilio ya Mungu kwa mtu au kwa watu yamefungwa kwenye majira. Majira ni muda ambao Mungu ameuweka kumjilia mtu au watu kwa ajili ya kuachilia kitu fulani kwenye maisha yao, aidha cha kiroho au cha kimwili. Mungu asifiwe. Alipomtembelea Ibrahim, aliachilia muhula wa mtoto kuzaliwa. Aliondoa hali ngumu ya miaka zaidi ya 25 ya ukosefu wa mtoto. Kwa hiyo unaweza ukahadithia kwamba Ibrahim yuko kwenye majira mengine kwa sababu kuna kitu tofauti kimetokea. Huwezi zungumzia majira yasiyobeba kitu chochote. Hayo sio majira. Haleluya.
Msalimie jirani yako, mwambie majira yakija yamebeba kitu. Kazi ya mojawapo ya majira ni kuleta mabadiliko. Ni kuleta mabadiliko kwa mtu au kwa watu au kwa eneo. Mungu akijilia eneo, eneo linabadilika. Mungu akijilia mtu, kuna hatua za mabadiliko huwa zinaambatana na kujiliwa kwake. Akiijilia huduma yako kuna mabadiliko. Akiijilia uchumi wako kuna mabadiliko. Dalili kwamba Mungu ameshakuja au majira yake yalishatimia ni kuona hatua ambayo haikuwepo. Ukiona hatua mpya ambayo haikuwepo, hicho ni kiashiria kwamba Mungu ameshakuja na majira yameshadhihirishwa. Msalimie jirani yako, mwambie dalili kwamba majira yameshatokea. Mwambie kuna jambo litatokea. Bwana asifiwe. Dalili kwamba majira yametokea ni kwamba kuna jambo litafanya nini? Litatokea. Kama hakuna jambo anasema kwenye Mhubiri 3 mstari wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira yake. Maana yake kinachoonyesha kwamba majira yamefika ni lile jambo litakalotendeka. Kwa kila jambo kuna nini? Kuna majira yake. Kwa hiyo majira yamebeba jambo fulani. Kinachoonyesha kwamba majira yamekuja ni muonekano wa hilo jambo. Muonekano wa jambo ndio hudhihirisha majira. Majira kimungu ni kitu cha kiroho. Huwezi kuzungumzia majira kwa jinsi nyingine yoyote. Utazungumzia majira kulingana na matokeo. Nimeongea na mtu mmoja. Kwa hiyo lile jambo lililobebwa na majira, kila majira yamebeba kitu. Kupitwa na majira ni kupitwa pia na hicho kilichobebwa na majira. Majira ni kibebeo cha jambo fulani kutokea. Nimeongea na mtu mmoja nafikiri. Sasa Roho wa Bwana ameendelea kunikazia kuwepo kwenye kipengele cha viashiria vya majira, na bado tunaenda kusimama kwenye kile kiashiria cha maombi. Kiashiria cha maombi, kwamba majira ya kimungu yanapofika, Roho wa Mungu huwatamia mtu au watu kwa maombi, kwa ajili ya kuruhusu kile kilichobebwa na majira kiweze kutokea. Majira tumeona kwamba yamebeba jambo fulani. Ili hilo jambo kutendeka duniani, uhitaji maombi. Ili hilo jambo liweze kudhihirishwa, uhitaji maombi. Sio majira peke yake, uhitaji pia na maombi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maombi yasipofanyika, majira yanaweza yakapita na yasifanye kitu. Tulisoma kitabu cha Zakaria sura ile ya 10, turudi tena pale. Ukiwa mwana wa Mungu, moja ya jambo la muhimu kwako sana ni maombi. Maombi ni afya ya mwana wa Mungu. Ukiona huwezi kuomba, unaumwa. Kiroho ni dalili ya mtu wa ndani kuumwa. Na ndio maana angalia sasa umekutana na vyakutana navyo, moja ya kitu huwa kinapotea ni maombi. Ni dalili kwamba mtu wa ndani Hayuko sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie afya yako ni maombi. Anasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Ni Zakaria 10 mstari wa kwanza. Muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua. Kila mtu atapewa nyasi kondeni. Kilichotakiwa ni kila mtu awe na nini? Na nyasi. Sababu ya mvua ni kuchipusha nyasi. Lengo Mungu sio kuleta mvua, lengo ni Mungu kuleta nyasi. Kilichobebwa na majira kilikuwa ni nyasi. Ili kila mtu apate nyasi kwenye konde lake, ilibidi Mungu alete majira ya mvua. Lakini ili yale majira yaachilie kile ambacho Mungu amekibebesha, walihitajika maombi. Muombeni Bwana mvua wakati wa nini? Wa masika. Nilikwambia jana, nikwambia haukuwa wakati wa kiangazi. Ungekuwa ni wakati wa kiangazi tungesema ni kama tumechoka na kiangazi tunatamani mvua. Ni kipindi cha mvua, lakini kinahitaji maombi. Kwa hiyo unaweza ukaona hii sio mvua ya kimwili, hili ni jambo la kiroho. Jambo lolote la kiroho linapotaka kutendeka, utafuta muombezi. Utafuta nini? Muombezi. Muombezi ni mtu wa muhimu sana, ni kama link ya kuunganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ili matokeo yaweze kuonekana. Muombaji ni kiungo cha muhimu sana wakati wa majira. Ni kiungo cha muhimu sana. Ni kiungo ambacho kikikosekana kuna kitu hakiwezi tokea. Moja ya mtu Mungu anamvalue sana ni muombaji. Kwa sababu Mungu hana cha kufanya duniani bila maombi. Ukiona Mungu amefanya kitu duniani, kuna maombi yamejibiwa. Maombi ni leseni ya Mungu kufanyia kazi huko.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akikosa maombi ni kama unataka kuendesha gari na umekosa leseni. Hata kama ni dereva mzuri namna gani, huwezi pitisha gari barabarani bila leseni. Na Mungu hawezi pitisha kitu kwenye barabara ya kiroho bila leseni ya maombi. Maombi yanampa Mungu uhalali wa yeye kuja duniani na kufanya kitu. Mungu hawezi kufanya kazi katika himaya ya mwanadamu mpaka apewe working permit. Ukitaka kufanya kazi taifa lingine, huwezi fanya kazi. Kwa mfano, mtu akitoka taifa lingine kuja Tanzania, anaweza kuja kusalimia, anaweza akakaa kwa ndugu yake, lakini akitaka kufanya kazi Tanzania lazima awe na working permit.
Amen. Amen.
Na Mungu na yeye kama anavuka boda, ulimwengu wa roho kama unavuka boda unakuja ulimwengu mwingine. Ukitaka kufanya kazi huko wanatafuta working permit, na working permit ya kiroho ni maombi. Working permit ni kile kibali cha kufanya kazi. Kwa hiyo kibali cha Mungu kufanya kazi duniani huwa kinaitwa maombi. Ndio maana Mungu akiona jambo la kufanya lazima ainue mtu wa kuomba ili ampe working permit. Kuomba ni kumgongea Mungu visa, kumwambia karibu duniani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huwezi enda taifa lolote isipokuwa wamekupa visa. Na wakikukamata na una visa ni jela. Lazima wakupeleke mahakamani, wakuulize umepita pitaje na hauna vibali vya kuingia. Hizi kanuni za kimwili ni Mungu aliruhusu huo ufahamu wa wanadamu kuziweka baada ya kuwawekea mipaka ya makazi yao.
Ili mwingiliano uende kwa utaratibu fulani. Vinginevyo dunia ingekuwa holela sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema majira yoyote yakifika. Moja ya kitu cha muhimu sana sema ni maombi. Naomba fungua tena kitabu cha Matendo ya Mitume. Jamani, Mungu aliamsha kanisa kuomba. Kama kuna kitu sasa cha kuomba ni roho ya uamsho kwa kanisa. Unajua wana wa Mungu wengi hawaombi. Nakwambia kweli, wana wa Mungu wengi hawaombi. Sio hapa. Hapa mnaomba. Nimesema wana wa Mungu wengi hawaombi. Wana wa Mungu wengi maana yake wako duniani kote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana uwanja wa shetani unapanuka sana. Wewe nikwambie, kinachominya shetani mahali popote ni maombi. Ufalme wa kuzimu unabanwa sana sana, kanisa liko serious kimaombi. Ufalme wa kuzimu uko free sana wakati kanisa limelala. Na ikitokea kwamba kuna anayeomba anakuwa na vita sana, kwa sababu ana uwanja mkubwa sana anapambana nao. Wanajeshi wachache wakati jeshi la adui ni maelfu, watapigana vita ngumu sana kwa sababu ya uchache wao. Ndivyo pia waombaji wakiwa wachache wanakuwa na vita kubwa sana kulingana na uchache wao, kwa sababu kila vita ikiibua inawalenga wao, kwa sababu ndio wanaosumbua. Kama kuna kitu Mungu akujalie neema, usikubali shetani akakunyamazisha kwenye eneo la maombi. Jiwekee mkakati wa kutokunyamazishwa, kwa sababu chochote shetani atakachopanga kwa muombaji ni ili kumnyamazisha. Kwenye mataifa mbalimbali wale watu waongeaji sana lazima wanyamazishwe kwa namna fulani, aidha wapewe cheo au wafanyiwe chochote, lakini watulie. Kwa mataifa yote ya dunia, hiyo ni tekniki za uongozi. Na adui naye akiona wale wenye kiherehere cha maombi anatafutaka namna ya kuwafanyia vya kuwanyamazisha. Anaweza akaibua cha kuibua, lakini lengo ni kama anataka kumnyamazisha mtu. Sema sitanyamazishwa. Kataa kunyamazishwa na chochote. Shetani atengeneze chochote, awe ni kama anaongeza petroli kwenye moto unawaka, sio kwamba anazima moto. Sikubali kuzimika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu amemwekea mwanadamu nyakati, na hizo nyakati akaweka mwanadamu amtafute. Huwezi ingia nyakati za Mungu bila maombi. Haleluya waombaji. Hebu kama ni mwombaji nipungie mkono mahali ulipo. Amen. Ongeza kiwango chako cha kuomba. Hama kwenye kuomba, ingia kwenye kumtafuta Mungu.
Amen.
Kuomba ni dakika 1 mpaka dakika 59. Hiyo inaitwa kuomba. Kwa hiyo ukiwa kwenye dakika 1 mpaka 59 uko kwenye kuomba. Kuanzia lisaa kwenda juu uko kwenye kutafuta. Muulize jirani yako, mwambie unaombaga au unatafutaga? Biblia haijasema tumuombe Mungu tutamuona. Amesema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Huwezi mpata Mungu kwa kuomba, unampata Mungu kwa kumtafuta.
Hekima.
Mungu ana waombaji wengi, Lakini ana watu wanaomtafuta wachache ambao wamefanya maombi kama sehemu ya maisha, ambao wakiingia angalau masaa mawili matatu yanawakuta bado wametulia kwenye miguu ya Bwana. Nisaidie tena kumsalimia jirani yako, mwambie ongeza kiwango chako cha kuomba. Haleluya. Majira hayahitaji tu maombi, majira yanahitaji kutafuta. Muombaji anaweza akaomba na akashukuru, lakini mtafutaji huwa hanyamazi mpaka ameona. Hivi unaweza ukatoka kwenda kutafuta hela, hujapata hela, unarudi nyumbani. Kitakachokurudisha nyumbani ni kwa sababu umepata. Mtafutaji huwa hanyamazi mpaka amepata, ila muombaji anaweza akanyamaza. Salimia mwenzako, mwambie unatakiwa uanze mahali pa kuomba, uingie mahali pa kutafuta. Ndani. Ngoja tusome hiyo sura ya Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26 na 27, hiyo mistari miwili. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati. Sema akiisha kuwawekea nyakati. Sema tena kwa sauti, akiisha kuwawekea nyakati. Rudia tena, sema akiisha kuwawekea nyakati. Mungu hakumuumba mwanadamu bila kumwekea nyakati. Kitu cha kwanza alichoweka ni nyakati. Aliweka nyakati kimwili na akaweka nyakati kiroho. Ngoja turudie mstari. Ni kitu cha muhimu sana hapo, nataka ukione. Salimia mwenzako, mwambie umeumbwa na nyakati zako zimesharatibiwa. Mungu amekuwekea wakati. Hakuna mtu ambaye hajawekewa nyakati. Kila mtu amewekewa nyakati zake. Na ndio maana ukiona mtu ameenda sana, isikusumbue. Ni wakati wake ulitimia. Inawezekana wakati wako utakapotimia kunyanyuka, spidi yako ikawa ya jeti. Ukampita kama amesimama. Wewe kwambie mtu aliondoka kwenda Dar na gari na mtu aliondoka na ndege. Haijalishi huyu wa gari ameondoka masaa matatu baada ya huyu. Msalimie jirani yako, mwambie kutangulia sio hoja, inategemeana na umetangulia na chombo gani. Unaweza ukaondoka masaa 4 na ukamkuta mwenzako yuko Dar es Salaam kulingana na chombo alichokwenda nacho Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha, yani alipowaweka tu juu ya uso wa nchi, kitu alichowawekea anasema akiisha kufanya nini? Akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani. Nyakati zako hazijaamriwa leo. Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Akiisha wawekea nyakati zilizo nini? Amriwa tangu zamani, na mipaka ya makazi yao. Angalia mstari wa 27. Ili wamtafute Mungu. Ili wafanye nini? Wamtafute Mungu. Mungu amewawekea nyakati ili waishi kwenye hizo nyakati, wanatakiwa wamtafute Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ameamuru nyakati ambazo ili mwanadamu aziishi lazima amtafute nani? Mungu. Kwa hiyo majira au wakati wa Mungu ukifika, Mungu utafuta mtu akae na yeye kwanza. Mungu huwa haruhusu majira kwanza. Mungu huwa anaruhusu muda wa kukaa na mtu kwanza. Majira yakifika, kitu mojawapo kikubwa sana Mungu atakachokiweka ndani yako ni nia na moyo wa kumtafuta. Lengo ni ile akuingize kwenye zile nyakati alizoziamuru kwa ajili yako. Na leo nimekwambia nyakati zikija zimebeba kitu. Hakuna nyakati zinakuja bila kubeba kitu fulani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa tuliona sababu za maombi. Jana tuliona kwa nini maombi. Moja ni kwa ajili ya kutengeneza nguvu ambazo Mungu atafanya nazo kazi kwenye hayo majira. Nimekwambia kila majira yana aina ya mafuta ambayo Mungu huyatumia kufanya kile alichotaka kufanya kwenye majira husika. Lile jambo ambalo limeratibiwa kwenye majira ili litimie, huwa linahitaji kiwango cha nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kazi ya maombi ni kuleta mafuta, na nikakwambia hakuna kitu cha kimungu kitakachotendeka duniani kisihitaji mafuta. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Akaorodhesha kazi ambazo Mungu alimpa kufanya duniani. Chochote Mungu atakachofanya na mwanadamu kinahitaji kiwango cha nguvu ili kutokea. Na Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mahali pa kupatia nguvu za Mungu ni kwenye maombi. Haleluya. Mwanafunzi mzuri. Sababu ya pili, nataka nijue kama ulikuwa darasani. Sababu ya pili, kwa nini Mungu ameweka maombi? Haleluya. Sababu ya pili, sababu ya pili ni kwa sababu ya vita inayoambatana na nini? Na majira. Kila majira yamebeba vita fulani. Naelewa hakuna vita nzuri, kila vita imebeba ubaya. Haijawahi tokea vita inayofurahisha. Kila vita imebeba uharibifu fulani. Kwa hiyo maombi kazi yake mojawapo ni kuikabili vita ya majira, ni kulinda kile kilichobebwa na majira kisije kikaharibiwa. Na tukaona mifano namna ambavyo majira yakifika huwa kuna vita inalenga kile kilichobebwa na majira, aidha kwa kuzuia au kwa kuharibu au kuchelewesha. Vita inaweza ikazuia, vita inaweza ikachelewesha, vita inaweza ikaharibu hicho kitu baada ya hicho kitu kutokea. Tuliona Yesu alipokuwa akizaliwa, kuna nyoka ambaye aliandaliwa, ambaye alikuwa tayari saa mtoto akizaliwa tu apate kumuua. Na Mungu akainua waombaji wawili ambao waliombea yale majira, na yale majira ndio yakamvusha Yesu kwenye hicho kipindi. Nilikwambia maombi ni akiba. Unaweza ukaomba leo Mungu akayatumia kesho. Haleluya. Kuomba ni kuweka account. Ndio maana Mungu alimwambia Kornelio, maombi yako na sadaka zako ziko huko mbinguni. Wewe kwambie, hakuna ombi la mwenye haki linapotea, huwa linahifadhiwa likisubiri nyakati na majira ya kujibiwa. Habakuki alipokuwa ameomba sana na akawa anaona kama Mungu amemnyamazia, Mungu alimwambia, andika njozi hii, kwa sababu maombi uliyoomba yamezaa hii njozi.
Na ni kwa wakati ulioamriwa itatimia. Maana yake kama Mungu anawaambia sio kwamba sijakujibu, hayo maombi yamefungwa kwenye majira. Kuna vitu utaomba, majira yakifika hivyo vitu vitadhihirishwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema hakuna ombi langu linalopotea, maombi yangu yote yamehifadhiwa. Haleluya. Sababu nyingine ya maombi, nitamani niingie kipengele kingine, lakini Roho wa Mungu akawa amenishika bado kuendelea na hicho kipengele cha maombi. Sababu nyingine ya maombi ni kwa ajili ya kuachilia maongozi ya kimungu kwenye majira husika. Wewe nikwambie, huwezi tembea kwenye majira ya Mungu bila kuongozwa na yeye, maana majira mapya yamebeba utendaji mpya, na kila utendaji mpya unahitaji kuongozwa ili kufanya. Umesikia mimi nimesema? Wewe nikwambie, ukiingia kwenye kazi mpya unahitaji mwalimu karibu wa kukusaidia. Majira yanapobadilika, utendaji hubadilika, na utendaji ukibadilika, uhitaji Mungu mwenyewe kukuongoza kwenye huo utendaji. Vinginevyo utatenda kama jana ukiwa leo. Bwana asifiwe. Sema majira yoyote ya kimungu huambatana na maongozi yake. Haleluya. Kitabu cha Isaya 63. Isaya 63. Majira ya kimungu huambatana na maongozi ya kwake. Huwezi ingia kwenye majira ya kimungu na usitegemee uongozi wake. Kuna vitu utakwama kwenye hayo majira. Mafanikio ya kwenye majira ni kiwango Mungu anamuongoza mtu kiutendaji kwenye hayo majira. Nimeongea na mtu mmoja. Sema kila hatua mpya huhitaji mwongozo ili kutenda. Huwezi ingia hatua mpya bila kuhitaji kuongozwa ili kuweza kutenda yaliyoko kwenye hiyo hatua unayoielekea. Isaya 63. Isaya 63. Mstari ni wa 11 mpaka wa 14. Yeye aliyewapandisha toka baharini pamoja na wachungaji na kundi lake, yuko wapi yeye aliyetia kati yao Roho yake Mtakatifu, aliyewaongoza kwa mkono wake mtukufu na kwa mkono wa kuume wa Musa, aliyetenga maji mbele yao ili ajifanyie jina la milele, aliyewaongoza vilindini kama farasi jangwani wasijikwae, kama ng'ombe washukao bondeni, Roho wa Bwana akawastarehesha. Ndivyo alivyowaongoza watu, ndivyo ulivyowaongoza watu wako ili ujifanyie jina lenye utukufu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wana wa Israeli wakiwa Misri hawakuhitaji maongozi ya Mungu. Walipoanza majira mapya ya wanapokwenda, ilibidi Mungu aingilie kati safari yao. Unasikia kitu naongea? Mungu hakumtuma Roho Mtakatifu wana wa Israeli wakiwa Misri. Lakini majira yalipobadilika, angalia kitu kilichotokea. Ilibidi Mungu aingilie kati maisha yao kuwaongoza. Walikuwepo viongozi wawili Wakuu, walikuwa viongozi wawili. Alikuweko Musa kama kiongozi wa kimwili, alikuweko Roho Mtakatifu kama kiongozi wa kiroho. Ili waweze kwenda, waliongozwa na Musa na wakaongozwa na Roho. Na Roho katikati yao alikaa kama wingu, kama wingu mchana na kama nguzo ya moto usiku. Wao walikuwa wanaona wingu, lakini kwa mujibu wa kitabu cha Isaya, yule alikuwa Roho Mtakatifu katikati yao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na utaratibu wote wa maisha yao, kwenda kwao na kupumzika kwao, hakukuwa mikononi mwa Musa, kulikuwa mikononi mwa wingu. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Okay, fungua kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 9. Ndio maana anasema Roho Mungu akawa kati yao ili kuwastarehesha. Starehe ya wana wa Mungu ni sawa wanaongozwa na Mungu. Haleluya. Jamani, kuna mtu mmoja anaelewa kitu naongea. Hesabu sura ya 9 mstari wa 15 mpaka wa 23. Majira yanapoanza, Mungu ndiye huwa anayaendesha yale majira. Kwa hiyo majira ya kimungu huhitaji uongozi wake. Na kiwango unaongozwa na Mungu kwenye majira ndicho kiwango hayo majira yatakufanikisha. Kuna maeneo utakwama wakati uongozi wa Mungu umekuacha. Kinachokupa kuinuka na kufanikiwa sio tu majira kukujilia, ni kiwango Mungu anakupeleka. Haleluya. Biblia inasema, na siku hizo maskani iliposimamishwa, ile wingu likafunika maskani, yaani hema ya kukutania. Wakati wa jioni lilikuwa juu ya maskani mfano wa moto hata asubuhi. Ndivyo lilivyokuwa siku zote. Lile wingu lilifunika kwa mfano wa moto usiku. Na kila lilipoinuliwa lile wingu juu ya lile hema, ndipo wana wa Israeli waliposafiri. Na mahali lilipokaa lile wingu, ndipo wana wa Israeli walipopiga kambi yao. Kwa amri ya Bwana wana wa Israeli walisafiri, na kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Wakati lile wingu lilipokaa juu ya maskani, walikaa katika kambi yao. Na lile wingu lilipokawia juu ya maskani siku nyingi, ndipo wana wa Israeli walipolinda malinzi ya Bwana, wala hawakusafiri. Na pengine lile wingu lilikaa juu ya maskani siku chache, ndipo kwa amri ya Bwana walikaa katika kambi yao, tena kwa amri ya Bwana walisafiri. Na pengine lile wingu lilikaa tangu jioni hata asubuhi, na lile wingu lilipoinuliwa asubuhi walisafiri. Au kama lilikaa usiku na mchana pia, lilipoinuliwa lile wingu ndipo waliposafiri. Ikiwa lile wingu lilikawia likakaa juu ya maskani siku mbili au mwezi au mwaka, wana wa Israeli walikaa katika kambi yao wasisafiri, bali lilipoinuliwa walisafiri. Kwa amri ya Bwana walipiga kambi yao, na kwa amri ya Bwana walisafiri, wakayalinda malinzi ya Bwana kwa mkono wa Musa. Nataka nikuonyeshe aliyekuwa anaongoza wana wa Israeli kisafari hakuwa Musa, ilikuwa ni wingu.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Si Musa alikuwa anawaambia watu tumekaza na hapa twendeni. Musa naye alikuwa anategemea wingu, sambamba na wana wa Israeli wanategemea wingu. Amri za Bwana zilikuwa ndani ya wingu, hazikuwa kwa Musa. Lile wingu ndio lilikuwa linaamrisha kwamba wapige kambi Ninaongea na mtu mmoja ninafikiri. Biblia inasema kwamba lile wingu lilipoinuka, anasema walisafiri. Lile wingu lilipopiga kambi, Biblia inasema kwamba na wenyewe wakapiga kambi. Kwa amri ya Bwana walisafiri, na kwa amri ya Bwana walipiga kambi zao. Amri zilikuwa zinatolewa na nini? Sema na wingu. Kwa hiyo wingu lilikuwa likikupita, una mwelekeo tena. Ukiona umepoteza mwelekeo, umepoteza wingu. Kazi ya wingu ni kukupeleka kwenye direction ya kimungu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza vile Mungu anataka tuenende.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini hili wingu lilikuwa la ajabu. Naomba niongee kidogo hapo. Hili wingu lilikuwa la ajabu. Hili wingu alikwenda kukaa kwenye mabanda ya watu. Hili wingu lilienda kukaa kwenye hema ya kukutania. Nimesemaje? Hili wingu alikwenda kwenye mabanda ya watu, lilienda mahali pao pa ibada. Wewe kwambie, ukiingia mahali pa ibada, tega sikio. Mahali pa ibada ni mahali pa wingu ili kukuongoza.
Amina.
Kuna watu wamezoea ibada kiasi ambacho wakifika ibadani huwa hawakutani na mwongozo wa kimungu tena.
Kweli kabisa.
Wingu wakati ule lilikuwa linatembea likionekana kwa macho. Hilo wingu saa hii halitembei likionekana kwa macho. Hilo wingu limezama ndani ya wale wanaosimama mbele ya watu. Hilo wingu linakaa ndani yao, ndilo huwa linatoa mwelekeo wa wana wa Mungu waelekee wapi na wasielekee wapi. Hivi naongea na mtu mmoja. Roho wa Mungu alikuwa anatembea kama wingu mchana na kama wingu nguzo ya moto usiku. Roho wa Mungu saa hii amezama ndani ya watu, hakai tena kwa namna ya nje, yuko kwa namna ile ile, lakini akiwa ndani ya watu.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ndio maana Bwana aliwaambia mitume, ili muweze kufanya kazi hii mnahitaji sana Roho wa Mungu aje ndani yenu, na atakapokuja atawaongoza.
Amina.
Kwa hiyo Roho wa Mungu haongozi kwa nje tena, Roho wa Mungu anaongoza kutokea ndani,
Amina.
na ameweka uongozi wake madhabahuni. Na ndio maana kuna umuhimu wa kuombea madhabahu, ili kila saa madhabahu inene kile Bwana anataka inene. Wewe mwambie, madhabahu ni mahali pa kuisikia sauti ya Bwana.
Amen.
Kila unapoikaribia madhabahu, maana yake ni kama unakaribia wingu ili nikupe direction.
Amina.
Nilijiuliza sana, kwa nini wingu likae kwenye hema na lisikae kwenye makazi ya watu? Ni ili watu wakusanyike. Kuna wale watu ambao saa nyingine unafika mahali unasema mimi nitakaa tu nyumbani. Ukikaa nyumbani kuna kitu kikubwa sana kinakupita. Mungu ndiye amesema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu, maana waliko wawili watatu kwa jina lake, yeye yuko hapo.
Amina.
Na kutoka hapo huwa ananena na maisha ya watu.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie tunahitaji uongozi wa Mungu tunapoanza majira. Wana wa Israeli walipoanza majira, yale majira yalikuwa mageni sana kwao, yalihitaji Mungu mwenyewe awaongoze ili watembee kwenye yale majira.
Amina.
Huwezi tembea kikamilifu kwenye majira ya kimungu mpaka umeongozwa na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ninaongea na mtu mmoja ninafikiri. Sababu ya majira moja ni kwa sababu majira mapya yamebeba mipango mipya. Sema majira mapya yamebeba mipango mipya.
Hakuna majira yasiyoambatana na mipango. Mipango kwenye Biblia imenenwa kama njia. Mipango mtapishana pia kiutendaji. Mungu hawezi kuingiza kwenye majira yake ufanye kazi kwa mipango yako. Akikuingiza kwenye majira yake, unafanya kazi kwa mipango yake. Nimekwambia majira mapya ni kitu ambacho hakiko kwako, kiko kwa Mungu. Na kama kiko kwa Mungu, Mungu ndiye anayejua namna ya kufanya. Lazima akushirikishe namna ya kufanya ili upate kufanya.
Amen.
Ninaongea na mtu mmoja. Okay, kitabu cha Isaya 48. Anasema mstari wa 15 na wa 17. Mimi nimenena na nimemwita, nimemleta, naye ataifanikisha njia yake. Sema kinachompa mtu kufanikishwa ni njia yake. Wewe nikwambie, Mungu akitaka kufanikisha anaenda kwenye mipango. Nimesemaje? Wewe nikwambie, Mungu hana cha kufanya na mtu asiyepanga. Ndio maana Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Mungu analeta jawabu baada ya kuona mipango. Umesikia kitu nimesema? Umesikia kitu nimesema? Daudi alipopanga kujenga nyumba, Mungu alimletea jibu la hapana. Lakini ilibidi Mungu amletee jibu baada ya kupanga. Ukipanga ndipo Mungu analeta sauti yake kwamba hiyo mipango inaenda sawa sawa au haiendi sawa sawa. Sasa kama Mungu anakupeleka kwenye jambo jipya, atakuletea mipango ya mwelekeo wa hicho jambo kwenda kufanya kazi, kwa sababu huwezi fanya jambo jipya bila mipango, na jambo jipya huna mipango mpaka umepewa. Sijui kama naongea na mtu mmoja jamani. Okay, tuendelee mstari wa 16. Nikaribieni, sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo. Na sasa Bwana Mungu amenituma kwa roho yake. Angalia mstari wa 17. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli aseme hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mimi ni maana yake sio kila njia Mungu atakuongoza, kuna njia ikupasayo, na hiyo njia ndio imebeba mafanikio yaliyoko kwenye majira husika. Ukikosea kwenye kuongozwa, unakosea kuingia kwenye mafanikio, hata kama ni majira ya mafanikio. Umesikia kitu nimesema? Umesikia kitu nimesema? Wasomaji wa Biblia wanaelewa habari za kijana mmoja, na mnena baadaye. Kwa ajili ya muda nikupe kitu cha pili. Kitu cha pili ambacho tunakipokea kwenye maombi ni ufahamu wa kimungu unaokusaidia kutenda kazi kwenye majira husika. Majira huambatana na ufahamu. Salimia jirani yako, mwambie majira huambatana na ufahamu. Hakuna majira yasiyohitaji ufahamu fulani. Ukosefu wa ufahamu wa majira na ya kupasayo kutenda kwenye majira hufanya majira yawepo, lakini yasifanye chochote. Mungu asifiwe. Kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 9 mstari wa 22. Uongozi wa Mungu Na ufahamu wa Mungu katika kutenda ni vitu vya muhimu sana ili kufanikiwa kwenye majira ya Mungu. Vitu vya muhimu sana. Uongozi wa Mungu na ufahamu wa Mungu ndio hutupa kufanikiwa kwenye majira ya Mungu. Danieli 9 mstari wa 22. Kabla ya hapo ninaomba tusome mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu tuende kwenye mstari wa 22. Kuna kitu nataka kuona. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Angalia mstari wa 22. Akaniagiza, akaongea nami akasema, Ee Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Daniel yuko kwenye maombi, alitokea kiumbe wa kiroho kutoka kwenye ulimwengu wa Mungu akasema, nimekuja sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Maana yake anasema umeingia kwenye majira ambayo huna ufahamu nayo. Ninaongea na mtu mmoja. Kati ya mtu ambaye Mungu alikuwa anaongea naye sana kwenye maisha yake alikuwa ni Daniel, lakini alihitajika ufahamu wa majira yale ili aweze kutembea na yale majira. Mungu alipokuja alimtuma malaika akamwambia, nenda mwambie Daniel ameingia majira mengine yanayohitaji ufahamu mwingine. Wewe nikwambie, ukiingia majira mapya na ufahamu ule wa kwanza, utakuwa kwenye majira mapya, lakini utakuwa na utendaji wa kizamani. Kinachobadilisha utendaji ni aina ya ufahamu mtu alionao kwa wakati huo, kwa sababu utendaji wote ukaa kwenye ufahamu. Huwezi tena jambo jipya mpaka uwe umeingiziwa ufahamu mpya. Hivi kuna mtu naongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kila kiwango cha mabadiliko kinadai ufahamu wako pia kubadilika. Hakuna mabadiliko yasiyoambatana na ufahamu. Kwa hiyo Mungu anapoleta majira mapya, moja ya eneo atakalobadilisha kwetu ni ufahamu, ili ufahamu utume kutembea na hayo majira. Nimeongea na mtu mmoja. Sema majira mapya uhitaji ufahamu mpya. Hii ni kwa sababu kuna vitu vipya mtu anatakiwa kufanya ambavyo hujawahi fanya huku nyuma. Sio kwa kitu ambacho hujawahi kufundishwa na hujawahi kufanya, huwezi kufanya mpaka umesaidiwa, mpaka umepewa ufahamu. Kwa hiyo Mungu kama anamwambia Daniel, hauko kwenye yale majira mliokuwa, umeingia majira mengine, ndio maana nimekupa mzigo wa kuomba. Ni kama unayaombea majira hayo. Majira sio tu yanahitaji maombi, yanahitaji na ufahamu. Kwa hiyo akaletewa ufahamu ili aweze kutembea na yale majira. Msalimie jirani yako, mwambie majira mapya yana utendaji mpya, unahitaji ufahamu wa kiungu ili kutembea nayo. Fungua kitabu kile cha Kutoka 35. Ni vitu viwili vya muhimu sana.
Kwa ajili ya kufanikiwa kwenye majira yako. Uongozi wa Mungu pamoja na ufahamu wake. Na ni vitu ambavyo Mungu anaviachilia saa tukiwa kwenye maombi. Wewe nikwambie, ufahamu sio jambo la kusomea. Maarifa tunayapata kwa kusoma. Ufahamu tunaupata kwa kupewa.
Amina.
Kabisa.
Haleluya. Ufahamu ndio unaokusaidia kusoma. Haleluya. Na ukimsoma Daniel katika wale vijana wanne, aliyekuwa na fahamu sana katika Mungu alikuwa ni Daniel. Lakini angalia, alitakiwa kuongezewa ufahamu mwingine kwa sababu alikuwa anaingia majira mengine.
Amina.
Sijui kama ninaongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie haijalishi una ufahamu kiasi gani, lakini mwambie kama majira yamebadilika, mwambie ufahamu unatakiwa ubadilike.
Amina.
Ukiingia ofisi mpya ambayo hujawahi kuifanyia kazi, unahitaji mtu wa kukusaidia kukaa kwenye hiyo ofisi kwa maelekezo mpaka uzoee ofisi. Na majira mapya ni ofisi mpya ambayo inahitaji Roho wa Mungu kwa karibu sana akutie ufahamu namna ya kufanya kila kitu kinachoambatana na hiyo ofisi ya majira mapya. Mapya yameleta mabadiliko mapya, na mabadiliko ni swala la ufahamu unavyofanya kazi. Ukifanya kazi na ufahamu wa jana, utakuwa na matokeo ya jana. Hebu fikiria, Mungu jana alitembea na wewe kama engineer. Ghafla majira yanabadilika, Mungu anataka atembee na wewe kama daktari, alafu unataka kuactive kama engineer. Unahitaji ufahamu mwingine huko. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay. Ngoja tusome hapo kwenye kitabu hicho cha Kutoka. Majira mapya yana vitu vingi sana vinavyodai ufahamu. Na ndio maana wakati majira yanapotaka kubadilika, Mungu tafuta mtu wa kukaa naye kikao ili ampe ufahamu wa kutosha namna ya kuyaendo hayo majira. Bwana asifiwe. Musa alipoingia majira mapya, ilibidi akae na Mungu siku 40 ili apewe ufahamu namna ya kutembea na wana wa Israeli kwenye kile kipindi.
Amina.
Kumbuka ni mtu ambaye alikuwa ameshasoma uongozi. Alikaa chuo cha watoto wa kifalme akasoma barabara, lakini alitakiwa apewe ufahamu mwingine ili aweze kutembea na wana wa Israeli vile Mungu anavyotaka atembee nao. Alihitaji ufahamu mwingine. Na ili apate ule ufahamu, Mungu alimuita siku 40. Siku 40 za Musa hazikuwa za kuomba. Tafuta mahali Biblia inasema Musa alienda kwenye maombi siku 40. Aliitwa kwenye kikao. Na ndio maana yule jamaa kusikia njaa, nahisi kama mwili uliachwa hapo akapelekwa mbinguni. Hivi unaweza kukaa siku 80 hujala hujanywa, usikate moto. Siku 80 hujakata moto. Na hakuna mahali tunaona jamaa alishuka akiwa anapepesuka. Hakuna mahali tuliona huyu mwanaume alishuka akiwa ameshikiliwa na hajanywa hata maji. Kama hujawahi kufunga hujui moto wa kufunga wewe. Funga tu siku 21. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hujasikia huko Kenya watu walifungisha wakakata moto?
Maana yule alikuwa wakala wa kuzimu wa kuwapeleka watu mahali pabaya. Ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba huwezi funga kwa kawaida. Usikate moto. Musa hakufunga kwa kawaida. Ni kikao cha mbinguni kilimuita. Na ninahisi kuna kitu walifanya ni kama ile ni hekima ya Mungu ilitumika.
Amina.
Bwana asifiwe. Lakini pale ndipo alipopatia vitabu vitano vinaitwa vitabu vitano vya Musa. Unajua tunamuona Musa akishuka na amri 10. Huwa hatujui Musa alishuka na vitabu vitano. Musa anaandika kitabu cha Mwanzo, utafikiri alikuwa wakati Mungu anaumba. Revelation. Yeye ndo aliandika hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hakuwepo mtu aliyeandika hicho kitabu, maana hakuwepo mtu ameumbwa. Hivi naongea na mtu mmoja. Maana ungesema huyu jamaa labda alikusanya nyaraka fulani. Kitabu hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nani aliandika?
Amina.
Maana mwanadamu hakuwepo.
Kabisa. Amina.
Ilihitaji revelation kujua ile system ya uumbaji.
Amina.
Ule ni ufahamu wa kimungu ndani ya mtumishi wake Musa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu alimpa akili isiyo ya kawaida ya ufumbuzi wa mambo ya ndani sana. Anaandika habari za Adamu na Eva kana kwamba alikuwepo. Adamu na Eva walikuwa kwenye bustani ya Edeni, utafikiri ndio aliwaweka kule kwenye bustani. Anaandika kila kitu very clear.
Amina.
Zile siku 40 zilikuwa za kupika huo ufahamu wa kufyatua vitabu vitano vinaitwa vitabu vitano vya Musa. Ngoja nikwambie, Mungu hawezi kukurupuka kufanya kazi na wewe, lazima akupe ufahamu wa kutosha wa kufanya hiyo kazi. Hivi naongea na mtu mmoja. Ndio maana aliwaambia mitume, akawaambia nina mambo mengi sana ya kuwaambia kwa ajili ya kazi mnayokwenda kufanya, lakini akasema hamtaweza kustahimili sasa, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaweka chini darasani, awape ufahamu, awatie kwenye kweli yote.
Amina.
Wewe nikwambie, nyaraka zote unazozisoma kuanzia za Paulo na mitume wengine na Matendo ya Mitume, ule ni ufahamu waliopewa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali. Mungu anapoleta nyakati tofauti, huleta pia ufahamu tofauti. Hiyo kutoka. Majira mapya yana utendaji mwingi unaohitaji aina ya ufahamu ili kuweza kukabili utendaji huo. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalia, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi ya kila aina, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu ya kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Angalia mstari wa 35. Amewajaza watu hawa na akili za moyoni. Amewajaza hawa watu na nini? Akili za moyoni. Nachotaka uone, alipotaka kazi fulani mpya itendeke, alileta akili ya hiyo kazi.
Amina.
Hawa watu walitakiwa wafanye kazi ambao hakuna chuo cha wao kwenda kujifunza.
Wako jangwani na wanatakiwa kufanya kazi. Hakuna mahali pa kwenda kusoma. Mungu akasema, ninajitosheleza, nina ufahamu wa kutosha kufanya chochote huku duniani. Akamwambia Musa, kwa sababu ya majukumu mengi ulionayo huwezi fanya kila kitu. Ninaenda kwa Oholiabu, ninaenda kumjaza na akili za moyoni, sio za kichwani, za moyoni. Ninaenda kumpa ufahamu wa kuchonga miti, ninaenda kumpa ufahamu wa kuwa sonara, ninaenda kumpa ufahamu wa kufanya kila aina ya kazi inayotakiwa kufanyika. Yalikuwa ni majira mengine yaliyokuwa na kazi tofauti na zile walizokuwa wanafanya kule Misri. Kumbuka watu wakiwa Misri walikuwa watengeneza matofali. Ghafla wanatakiwa wawe mainjinia wa kubuni na kusanifu vitu na kutengeneza vitu kwa level fulani. Kumbuka wao ndio walitengeneza mahema, hema la kukutania, wao ndio waliotengeneza sanduku la agano, wao ndio waliotengeneza na vitu vingine vingi, wao ndio waliotengeneza. Sasa ni wafyatua matofali, ghafla wanajikuta wako kwenye kitu tofauti na kufyatua matofali. Walihitaji ufahamu mwingine. Msalimie mwenzako, mwambie ukiwa na ufahamu wa matofali, mwambie hata majira mapya utafyatua tofali. Kwenye majira yasiyohitaji tofali, utafyatua tofali, si ndio kiko kichwani? Yaani unatoa wafungwa ghafla wanatakiwa kufanya vitu vya usanifu vya kitaalamu. Mtu ambaye hajawahi fanya hivyo vitu, yeye kazi yake alikuwa ni kugonga tofali na kwenda kuzipanga. Ghafla anatakiwa afanye vitu vya kitaalamu. Mungu akasema no, hivyo vitu vya kitaalamu nitavileta mwenyewe, nitapanda huko ndani, nitavifyatua kutoka ndani yake. Atakuwa anavifanya bila shida, kana kwamba amesomea, lakini hajawahi soma. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nikwambie, ili saa hii mic itengenezwe, kuna watu wanakaa darasani labda miaka mitatu, miaka minne ili wafundishwe namna ya kutengeneza mic. Mtu wa kwanza kutengeneza mic alisoma wapi? Kila kitu unachokiona duniani kuna mtu alikisababisha kwa ufahamu wa kimungu kikawepo. Naongea na mtu mmoja. Leo tunawezeka nyumba na bati. Mtu wa kwanza kugundua bati alifundishwa na nani? Kuna akili zinaitwa za kimungu, akili za kiroho zenye ufahamu wa rohoni unaofanya vitu mwilini. Na Mungu akikuingiza kwenye majira mapya, anakupa akili za kiungu zenye ufahamu wa kiungu wa namna ya kutenda na kufanikiwa kwenye hayo majira. Unaweza ukafanya vitu mpaka watu wakakuuliza, hivi niambie ndugu, una PhD? Mwambie nina ile ya kule juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe umejazwa akili za moyoni. Hujawahi chonga kinyago, lakini unachonga kinakaa kama vile umeingia darasa fulani. Hujawahi kuwa sonara, lakini unaweza kutengeneza vitu vyote vya dhahabu na vikakaa sawa.
Powerful, powerful.
Mungu anapotaka kukufanikisha kwenye majira mapya, atakuletea ufahamu unaoambatana na kile anachotaka ufanyie kwenye hayo majira. Vinginevyo utabaki majira yale. Mimi nakwambia ni majira mapya ya kutengeneza vitu vya dhahabu, lakini utaendelea kufyatua tofali. Halafu utasema, Mungu, mbona umesema ni majira mapya? Kweli majira ni mapya, kilichokosekana ni ufahamu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Majira yana wajibu. Hakuna majira yasiyobeba wajibu.
Na wajibu wowote uhitaji ufahamu ili kuufanya. Mungu asifiwe. Sema Roho Mtakatifu, uachilie ufahamu mpya kwenye majira mapya. Naomba tusome mistari michache alafu tukamaliza. 9 mpaka 11 na 3 mstari wa 10. Tasoma hiyo mistari kwa pamoja alafu tutaenda kumaliza. Kitabu cha Ayubu, kuna vitu vya kusomea na kuna vitu vya kuvuviwa. Kuna maarifa ya darasani na kuna ufahamu wa kuvuviwa. Kama majira yametoka kwa Mungu, ufahamu lazima pia utoke kwa Mungu. Nikikuita kwenye kazi mpya, ni jukumu langu kukufundisha namna ya kuifanya hiyo kazi mpaka uqualify. Na Mungu akikuletea jambo jipya, huwa anakaa na wewe mpaka uqualify. Roho wake huwa anakaa na wewe akikuandaa kiufahamu juu ya hicho kitu unachotakiwa kufanya mpaka ufike mahali pa kuhitimu. Na ukihitimu watakuvisha kofia. Ulishawahi kuona umevaa zile kofia za watu wanaohitimu? Maana yake kuna umeshafikia ngazi fulani ya ufahamu ambao Mungu alitaka uwe nao. Kwa hiyo unaweza ukaaminiwa kufanya kitu sasa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie Mungu atakupa ufahamu kabla ya kukupa jukumu. Anasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Lakini iko roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi hufanya nini? Huwapa akili. Kitabu cha Wakolosai. Kitabu cha Wakolosai. Nachotaka uone ni namna Mungu anavyoachilia ufahamu wake kwa ajili ya majukumu yaliyoko kwenye majira mapya. Kwa sababu hiyo sisi nasi, Wakolosai 1:9 mpaka 11. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe na maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Sema ufahamu wa rohoni. Sema tena ufahamu wa rohoni. Angalia, kwa nini wajazwe na hekima na ufahamu wa rohoni? Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na sababu ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Sura ya 3 mstari wa 10 anasema, mkivaa utu mpya unaofanywa upya, upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kuna ufahamu unaofanana kabisa na mfano wake yeye aliyeumba. Yaani ni ufahamu wenye mfano wa Mungu kabisa, sio ufahamu ambao una mfano wa kibinadamu, una mfano wa yeye aliyeumba. Maana yake ni Mungu anahamisha sehemu ya ufahamu, anahamishia ndani ya mwanadamu, lengo aweze kubeba wajibu unaoambatana na majira. Hakuna majira yasiyo na wajibu. Na mstari wa 11 anasema mkiwezeshwa. Kazi ya ule ufahamu ni kukuwezesha kutenda kazi unayotakiwa kutenda kwenye majira husika. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo vinasababisha majira yaweze kulipuka na kuleta mabadiliko. Ni kiwango Mungu anakuongoza, ni kiwango cha ufahamu Mungu amekupa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Leo tunaenda kuomba hivi vitu viwili.
Tunaenda kuomba Mungu atupe neema ya kutembea katika maongozi yake, na Mungu atupe ufahamu wa viwango ili kuweza kutenda kwa viwango ambavyo Mungu anataka tutende. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Nasikia huu mstari ukija moyoni mwangu kwa nguvu, ngoja nikusomee. Nasoma tu sifafanui. Isaya 52 mstari wa 13. Ufahamu wa kimungu ndio unaokuinua. Anasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Kile utendacho ndicho kuinua, sio majira. Nimesemaje? Mtu huinuliwa na anachofanya, na ili aweze kuinuliwa kuna kiwango cha ufahamu cha busara anachotakiwa kufanya nacho. Anasema mtumishi wangu atatenda kwa busara, naye atatukuzwa, naye atainuliwa juu, na atakuwa juu sana. Kama ni majira ya kuinuliwa, kuna ufahamu wa kuinuliwa utakaokuja kwako, utakaokupa utendaji, kwa sababu huwezi kuinuka zaidi ya kiwango unatenda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie huwezi inuka zaidi ya kiwango unatenda. Kile utendacho ndicho kimebeba kiwango chako. Ndio maana huwezi kusema naenda kuwa mkuu wakati hufanyi chochote. Hayo ni mazungumzo. Haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie kile utendacho ndicho huinua kiwango chako. Lakini sio kile utendacho tu, namna unavyotenda. Atatenda kwa busara. Uko tayari kwenda kuomba? Haleluya. Kisoma Yeremia 3:4 anasema hautanililia kuwa mimi Mungu niwe kiongozi wa ujana wako. Maana yake Mungu hawezi kukuongoza isipokuwa umetaka kuongoza. Kama kuna kitu Mungu hawezi ni kuingilia maisha ya mwanadamu bila ridhaa ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uko tayari kwenda kuomba? Na dakika 5 za kuomba na wewe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Sema Bwana Yesu. Wewe mwambie Bwana, inawezekana kabisa ni majira yako yanabadilishwa. Vinginevyo Mungu asingetusisitizia hili somo la majira. Kumbuka somo sio majira, somo ni mateso. Lakini kila nikitaka kumove kutoka kwenye hili eneo la majira, Roho wa Mungu anaturudisha. Maana yake kuna kitu Mungu anafanya na mtu mmoja hapa ndani. Msalimie mwenzako, mwambie tambua majira ya kujiliwa kwako. Mwambie kuna majira Mungu ameyaleta. Mwambie usiache yakapita ukaendelea na mateso. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nimetambua majira mapya. Uhitaji sana uongozi wako. Nimetambua majira mapya, uhitaji sana ufahamu wako. Bwana, saa hii ninakuomba, achilia maongozi yako ndani yangu. Achilia maongozi yako ndani yangu. Achilia sauti yako ndani yangu. Uongozi wa Mungu huambatana na viwango vya kusikia. Unaposema Mungu niongoze, maana yake unamwambia Mungu nisemeshe. Roba sheteba. Biblia inasema sauti ya Bwana ii katika maji. Sauti ya Bwana ii juu ya maji mengi.
Kuna uwepo wa kinabii huo unamfanya Mungu aongee. Narudia tena, ili Mungu aongee na mtu yoyote lazima awe na elementi za mafuta ya kinabii. Kwenye mafuta ya kinabii ndiko Mungu huongelea. Ndio maana mtu yeyote anayetembea na Mungu ni wa kinabii hata kama hajawa nabii, kwa sababu mafuta ya unabii ndio humfanya Mungu ajifunue kwa kuongea. Niko na mtu mmoja. Ndio maana anasema sauti ya Bwana i juu ya maji, Bwana yu juu ya maji mengi. Yale maji maana yake mafuta ya kinabii au nguvu ya kinabii. Kuna watu wataenda kufunikwa na nguvu ya kinabii katikati yetu, lakini lengo ni ili waweze kumsikia Bwana. Kumsikia Bwana binafsi ni jambo la hekima sana linalokusaidia kuwa na uhakika sana na kile ufanyacho. Inakufanya usiende kwa kupapasa. Na mikono yako sema, Bwana Yesu, nifunike na mafuta ya kinabii yale yatakayoniwezesha kupokea maongozi yako, ili uniongoze, utanisemesha. Na neno lako linasema kondoo wajua sauti ya mchungaji. Ee Bwana, achilia mafuta ya kinabii yenye kuleta sauti yako ndani yangu. Shubarabara. Sema, achilia mafuta ya kinabii yenye kudhihirisha sauti yako ndani yangu. Makababushi. Kuna watu wanaenda kufunikwa na wingu la kinabii, sio ili watabiri, ili wamsikie Bwana. Makabarosoto mara